Na tukisonga mbele, wanasiasa katika kundi la Linda Mwananchi ambao liliongozwa na James Orengo pamoja na Edwin Sifuna ambaye ni seneta wa Nairobi na baadhi ya viongozi akiwemo Babu Owino na Godfrey Osotsi waliokongamana katika kaunti ya Kisumu hapo jana, kumeweza kuwa na purukushani zaidi licha ya kundi hilo la Linda Mwananchi kuweza kusema kwamba baadhi ya viongozi waliteuliwa kwa kuchukua nafasi za uongozi kimabavu, akiwemo wakimtaja Oburu Oginga katika chama cha ODM, ambapo alisema kwamba hatua ya kuchukua kama mkuu wa chama haikuwa halali. Hata hivyo, wameendelea kukionyeshea kidole cha lawama serikali kuu ikiongozwa na Rais William Ruto dhidi ya yale yanayopitiwa, changamoto zinazopitiwa na wananchi katika taifa la Kenya. Hata hivyo, wakisuta serikali vikali kwa yale wanasema uchumi umekuwa ghali zaidi na kudorora, hivyo na kuelekeza kidole cha lawama katika hatua hizo.
Chama cha ODM kiko na katiba inasema tuitishe uchaguzi, Mheshimiwa James Orengo ajitangaze aseme anasimama kiti ya party leader. Tukutane na huyo Oburu. Mnaona nani atashinda hapo?
Na mimi nimetangazwa rasmi kama acting party leader ya ODM na katibu ya ODM ni nani? Ni nani? Na deputy leader ni Osotsi ni nani?
Shida zetu zote ambazo tuko nazo maishani ni serikali ndio inaleta. Tunapanga laini, tunapiga kura. Tukishamaliza kura, development haikuji hapa. Tunasema enough is
Kwa sababu Ruto asikii hii serikali, nataka tuipatie red card, tuipatie red card.